Sasa basi tunakuja ambacho Bwana alinionyesha kuhusu Tanzania baada ya nuru na nguzo yenye nguvu kuondoka. Kuna watu wamepewa maono na kuona kwamba Tanzania kuna giza kubwa linakuja. Mara mwingine anasema bwana, nimeona nyota imedondoka, imedondoka Tanzania, imedondoka Tanzania. Yaani ndio yale yale, mwingine anaonyeshwa baada ya tukio, baada, mwingine anaonyeshwa hivyo. Sawa. Sasa basi nakwenda kumalizia kile ambacho Bwana alinionyesha. Bwana alinionyesha kwamba kuna mtu yupo, kuna mtu yupo, ni mgeni, sawa. Si mgeni wa kutoka nje ya nchi, sio mgeni wa kutoka nje ya nchi, sawa. Ni mgeni hapa hapa Tanzania hii, ndani ya nchi hii ya Tanzania. Huyu mtu yuko ndani ya nchi hii ya Tanzania, ni Mtanzania, ndio atakayetuletea shida yote. Yaani kwamba nilichoonyeshwa na Bwana, ndio maana mwanzo wale ambao nilikuwa kwenye group niliwaambia kwamba cha haraka haraka tunachoweza kuelezea kwa wakati huu wa tarehe 20, tarehe 20 mwezi wa 3 2021, kwa haraka haraka nilisema kwamba ni rahisi kuwa makini na watu wake. Basi hicho ndio cha haraka nilichoelezea, sawa. Lakini rais wetu mpya, sawa, sioni shida yote, sawa, sioni shida yote kwa rais wetu. Ila nimekwambia kuna watu wapo wa kuwa nao makini, kuwa nao makini ndio watakao tuletea shida. Na ninaposema mgeni, si mgeni kutoka nje. Naona kuna hali Mungu ameonyesha kuna mgeni, sio kutoka nje, wala mgeni sio ugonjwa. Kuna mtu mgeni kutoka chama kimoja kuja chama kingine, yani kutoka upinzani kuja CCM, au ni mgeni wa kutoka wizara hii kuhamishiwa wizara hii, sawa. Hapo hizo sehemu mbili sitaki nikwambie ni wapi. Sio mgeni kusema mgeni wa kutoka nje ya nchi kuja Tanzania. Kuna mgeni hapa, kuna mtu kutoka CCM, kutoka chama pinzani kuja CCM, huyo ni mgeni. Kutoka idara hii kuhamishiwa kwenye idara nyingine, huyo ni mgeni. Kutoka kwenye uongozi kuhamishiwa kwenye uongozi mwingine, huyo ni mgeni, si ndio? Kwa hiyo rais hapa tunamtoa, sio? Kuna mtu hapa na nimeonyeshwa vizuri tu, sawa, ila sitamtaja kutoka uongozi huu. Ndivyo ilivyo, kutoka uongozi huu kwenda uongozi fulani, ndio shida atakapokuja kutuanzia hapa.
Kwa nini usimtaje?
Mtu
Kwa nini usimtaje?
huyu wewe unasema kirahisi tu, kwa nini usimtaje? Sio kirahisi kama hivyo. Kwa sababu naona kama kuna wengine walifungiwa, vyombo vya habari vilifungiwa, hivi na hivi. Kwa hiyo kuna mipaka. Kuna mipaka, kuna namna ya kufikisha. Waliosema wameonyeshwa giza, sawa, ni magonjwa, shida na mateso vinavyotujia. Na mtu anayefanya mtu huyo mtu sasa, maana kuna mtu ndio amefanyika kuwa mlango wa kupitisha hivyo vitu, kwa sababu nguzo na ile nuru ambayo ilikuwa, yani kama unavyoona rais wetu, sawa, alisimama kama nguzo, sawa, akainda nchi nzima, sawa. Ndivyo hivyo kwa huyo mtu, maana mtu anatumika kama mlango kuangamiza nchi nzima, sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo michezo ndio iko hivyo, shetani ndio anafanya hivyo kazi, sawa. Kwa sisi na Watanzania wote ambao tunatakiwa kuomba, sawa, tunatakiwa kuomba, tuombe kwa namna hii. Nataka nikuelekeze namna ya kuomba. Tuombe katika roho, katika ulimwengu wa roho. Tunaomba katika ulimwengu wa roho. Ninafunga kila milango ya Tanzania, Milango yote ya ulimwengu wa roho wa Tanzania, milango yote ya ulimwengu wa roho kwa nchi ya Tanzania tunaifunga kwa jina la Yesu, tunaifunga kwa damu ya Yesu. Tunafunga milango yote. Wewe mchungaji upo kanisani kwako unaiombea nchi, muumini unaiombea nchi, mpata maono unaiombea nchi, ombea hapo. Tunafunga mipaka yote na milango yote ya Tanzania kwa damu ya Yesu. Tunaifunga kwa damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho. Utakapoona umepigwa chanjo, umeugua corona, umekufa, yote imeanzia kwenye roho. Kwa hiyo tunaanza kwenye roho, tunafunga mipaka ya nchi yetu katika ulimwengu wa roho juu ya ugonjwa. Tunafunga kwa damu ya Yesu. Unazo, yani sijui nisemeje. Ndugu, mimi ni nabii wa Mungu, nimetumwa na nimeonyeshwa. Sasa nimekuja kukueleza. Fuatilia nyuma, utaona mapito na matendo ya Mungu ambayo anayafanya, japo hauoni. Utasema na sisi tunataka tumuone kama watu wa Musa Waisraeli walivyomwambia Musa, na sisi tunataka tumuone huyo Mungu wako. Lakini wakashindwa kwenda kumuona. Akasema Musa, basi bwana, kama Mungu wenyewe ndio hivi, anapiga radi namna hii, kuja tu hivi, yani hiyo piga, yani kuja kwake tu ni hivyo. Wewe sema naye tu, afu baadaye utakuja kutuambia bwana. Ubishi. Kwa ndugu zangu, tuombe namna hiyo, tuombe. Biblia inasema hivi, ukisoma kitabu cha Ufunuo 2, anasema hivi, anajua hivi, Ufunuo 2 mstari wa 3, tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Lakini unalo neno hili kwamba wayachukia maneno ya Wanikolai, ambayo na mimi nayachukia vile vile. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho yaambia makanisa. Yeye ashindaye itampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jamani, tulikotoka kwa corona mpaka sasa hivi, corona imekuja ikaenda. Zinakuja chanjo na zingine zitapotea. Sawa, tabaki kuwa hadithi, ni Mungu anayetufanya, anayetushindia. Anasema kwamba tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Sawa. Lakini na neno juu yako, umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka. Sisi nguzo yetu ya rais wetu Magufuli, sawa, alitusimamia, sawa, kwa kupitia yeye tukaponywa, nchi ikaponywa, si ndio? Lakini anasema anajua subira yetu na uvumilivu wetu ambao tulikuwa nao hapo mwanzo kwa ajili ya Mungu wetu, hata akatulinda na kutuokoa, sawa. Lakini tunakokwenda huko tunakwenda kuacha upendo wa kwanza, yaani ile hali ambayo tulikuwa nayo, ule nguvu ambayo tulikuwa nayo kumwamini Mungu, sasa hivi kwa sababu nguzo yetu haipo, sasa upendo ule sasa, ule ujasiri na nguvu inaenda kutoweka. Kwa hiyo anakuambia hivi, umewacha upendo wako wa kwanza. Yaani kwa tunakwenda tunaacha kile ambacho tulikuwa nacho. Sasa Mungu anasema ukumbuke kitu gani ambacho kimefanya mpaka uache ule upendo wako wa kwanza, na utubu, uombe msamaha, urudi kwenye upendo wa kwanza. Usipofanya hivyo atakuja kuondoa kinara chako mahali pake. Kinara tunajua ni nini? Wewe ni hekalu la Mungu na wewe ni nguzo ya Mungu. Kwa hiyo Mungu akitoka hapo, kwa sababu Mungu anatulinda, wengine hawajui, wengine wanajua. Mungu anatulinda si kwa sababu tu unafanya wizi, unafanya ukahaba kwamba hauna Mungu. Mungu hayupo. Mungu yupo, anataka kufanya unaishi mpaka sasa hivi.
Ila kwa sababu humuoni, kwa sababu Mungu hapendi kuwatesa wanadamu, hapendi watu wapotee, mtu yote aangamie, bali aokolewe. Anakulinda, anajua mwisho wa siku utatubu. Sawa. Kwa hiyo nakwambia urudi, ukumbuke ulivyokuwa unampenda Mungu na kumwamini hata akakulinda. Sawa. Urudishe uaminifu huo na upendo huo. Usipofanya hivyo utubu, asije akaondoa kinara chako. Na nakwambia, na ukiendelea hivyo, yani ule upendo wa kwanza, ule ujasiri tulionao mwanzo, tukiendelea nao mpaka sasa hivi, tukaendelea nao, sawa? Kwa kumwamini yeye Mungu, sio kuamini barakoa wala chanjo, wala kujifungia ndani, tukamwamini yeye Mungu, sawa? Basi anasema hivi, mtu atakayeshinda itampa matunda ya mti wa uzima ule kwenye bustani ya Mungu. Sio bustani ya Eden, hapa amesema bustani ya Mungu. Sawa? Bustani ya Mungu. Kwa hiyo Bwana atakupa matunda ya mti wa uzima. Lakini ukumbuke ni wapi ulifanyaje ulipoanguka. Ujasiri uwe nao wa kufika mpaka mwisho, wa kushinda. Nakwambia hivi, corona itahangaisha watu, itaumiza watu, kila kitu, lakini kwa nguvu za Mungu tukishinda, na kuna wengine walikwisha shinda, tutaendelea kuishi. Wazungu watatoka kwao huko watakimbilia hapa. Yaani nchi itakuwa ni nchi ya utalii, yani kuja kuiangalia hivi Tanzania hii nchi na nini. Mpaka watu wanaishi bila barakoa, bila corona. Ni ya dunia nzima imehangaika. Ni kwa nini? Kwa sababu tuna upendo wa Mungu ndani yetu. Mimi nakwambia Mungu aishashuka Tanzania hii. Mungu ule Mwenyezi alikuwa anaongea na kina Musa, kina Ibrahimu, ameshashuka hapa. Kwa nini asishuke Israeli? Lakini ameshuka hapa Tanzania kwa sababu kuna mteule wake ambaye amemteua yeye wa kuzungumza naye. Yupo Tanzania hapa, ambaye ni mimi ninayekueleza. Fuatilia nyuma utaelewa. Ameshuka kanisani, amezungumza na mimi. Sawa. Chumba nilichofikia amekuja tena ndani. Sawa. Mungu Mwenyezi. Sasa unaweza kaniuliza mimi ni nani? Lakini sitakwambia ni nani. Jina langu ni hilo hilo, Boniface Victor. Lakini sitakwambia ni nani mpaka Mungu ananishikia na kuzungumza na mimi. Wewe kama unaona kwamba jambo nilionalo ni kubwa zaidi ya kwako, unatengeneza hila na chuki, basi jua kwamba hauwezi kuiona mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndugu zangu, ujumbe ndio huo. Tuombe, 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 tuombe. Tuombe. Tuombe.